Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa vitu alivyonitendea.
Ndiyo.
Alafu pia napenda kumshukuru Mungu anazidi kutufunulia. Toka mtumishi alivyokanyaga pale nyumbani.
Ndio.
Yaani kiukweli mle ndani tunalala, tunaamka saa 4 sasa hivi.
Mlikuwa mlali.
Yaani ni mauzauza, mauzauza kutosha. Mdogo wangu Moze alikuwa anaamka usiku, yani anaamka ajielewi, anaamka usiku, anaongea peke yake usiku. Toka ulivyokuja nyumbani, sijaiona Moze akiamka usiku kwenda kufungua mlango, sijaiona Moze akiongea usiku, na tunalala kwa amani ya Bwana. Kwa sababu ulikuja, ulitusaidia, na mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema Mungu asante kwa sababu umetukomboa. Na namshukuru Mungu toka kipindi kile mguu haujanisumbua tena. Yaani tena mguu haujaniuma, mguu wa kushoto ulikuwa unanisumbua sana. Na hata sasa hivi nikiangalia pale ambapo aliniambia hospitalini kwamba nina kansa, naona tu kapeke kapo kwa mbali kanazidi kupotea kadri siku inavyozidi kwenda.
Walisema una kansa.
Waliniambia nina kansa, nitakiwa nifanyie operation. Sikutaka kuwajulisha familia, ila kaka Dennis alikuwa anajua kwa sababu nilimuelekeza kwamba nitakiwa nikatwe mguu nifanyiwe operation. Lakini baada ya kufika hapa,
Ndiyo.
sijai pigiwa tena simu hospitalini kwamba eti vipi umeahirisha au umekuja kupima. Nikaa nimeenda rufaa, waliniambia
Yaani walikuwa na hospitali, madaktari walikuwa wanakukumbusha.
ndio, walikuwa wananikumbusha.
Shetani kwa maajabu. Yaani.
Sasa nikaa nimeenda pale nani rufaa, utani utani tu, nikaa nimeenda kumwangalia rafiki yangu alikuwa anaumwa, nikaa nimemwomba daktari, naomba uniangalie. Nikamuonesha nani kidude chenyewe kilivyo, akasema njoo, akanipima, akasema mbona sasa hapa hamna kitu, ni vile vitobo vya hasira vimejaa uchafu.
Hamna tena kansa.
Hii mbona sio kansa? Nikasema hivi daktari, waliniambia nifanyie operation kwa sababu nikichelewa huu mguu watafanyaje? Watanikata. Akasema hamna kitu chochote, mimi sioni kitu chochote. Lakini nikashukuru Mungu, nikasema yote haya kwa sababu nimekanyaga hapa, na mimi sina mengi ya kuongea. Kakawe, nakushukuru sana kwa kunileta hapa, kwa sababu bila wewe nisingepona, ningekatwa mguu. Nakushukuru sana Prophet, umeikomboa familia yetu, na tunazidi kusema asante. Hatuna mengi ya kuongea, tunazidi kusema asante, tunazidi kuombea uishi miaka mingi ili ukomboe watu wengi.